Sasa tunaingia katika ibada ya kutabaruku kanisa na altare. Kabla ya kuanza ibada hiyo, taeleza kwa ufupi sana yatakayotukia ili tuweze kuwafuatilia kwa ibada na uchaji. Kutakuwa na mambo sita katika ibada hiyo. Jambo la kwanza, Baba Askofu Mkuu atatualika tuimbe litania ya watakatifu wote, na baada ya litania hiyo tutafuata jambo la pili ambalo ni kuzika masalia ya watakatifu katika altare. Padri ambaye alibeba masalia hayo akiongozana na watumishi wawili waliobeba mishumaa watapeleka masalia hayo mbele ya altare atakapokuwepo Baba Askofu, na yatazikwa rasmi, na tutamwalika wakati huo fundi kwa ajili ya kusiliba kabisa sehemu ile. Na baada ya hapo sasa kwanza kabla ya hapo tutambue kwamba tendo hilo la kuweka masalia linaunganisha sala zetu na sadaka inayotolewa altareni pamoja na sadaka ya Kristo na majitoleo ya watakatifu ambao wamebaki kuwa waaminifu kwa Kristo na kwa Mungu, ili basi sadaka yetu pamoja na majitoleo yao hayo yaweze kwenda kwa Baba mbinguni. Na masalia yatakayozikwa katika altare ya kanisa letu ni masalia ya Mtakatifu Josephine Bakhita. Baada ya tukio hilo itafata sasa sala ya kutabaruku, na sala hiyo Baba Askofu ataisali. Akimaliza sala hiyo litafata tukio la nne la kupaka mafuta altare pamoja na kuta za kanisa. Kwanza Baba Askofu atapaka mafuta altare, na kisha akimaliza mapadri 12 walioandaliwa walioteuliwa watapaka alama 12 zinazozunguka kanisa mafuta matakatifu ya Krisma, ishara ya kutakatifuza kanisa ili na kuta zake. Baada ya hapo litafuata tukio la tano ambalo ni kufukizia uvumba altare pamoja na kanisa. Watumishi wataleta vyungu vyenye makaa pamoja na ubani, atakabidhiwa Baba Askofu altareni, ataweka ubani, atafukizia altare pamoja na kuta zake, na baada ya hapo ataketi na yeye atafukiziwa pamoja na sisi waamini wote tutafukiziwa. Na tukimaliza tukio hilo, linakuja tukio la sita na la mwisho ambalo ni kutandika altare, kuwasha mishumaa pamoja na taa za kanisani, na baada ya hapo ibada ya misa itaendelea kama kawaida. Nawalika tuendelee kufuatilia kwa uchaji na ibada matukio hayo muhimu na ya kihistoria kwa parokia yetu. Baba Askofu, karibu.
Ndugu wapendwa, tusimame. Nawaalika tumuombe Mungu Baba Mwenyezi anayejifanyia mioyo ya waamini iwe hekalu la kiroho, na maombezi ya kimungu ya watakatifu yaunganike na sauti zetu.
Bwana utuhurumie. Kristo tuhurumie.
Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Baba Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Avila, Mtakatifu Gertrude, watakatifu wote wa Mungu, utuhurumie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya kwako mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu utufanyizie uzielekeze nyoyo zetu kwa mambo ya mbinguni, uzikinge roho zetu za ndugu zetu, za jamaa na wafadhili wetu, zisilaaniwe milele. Umlinde Baba Mtakatifu, Askofu wetu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu Mstaafu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, maaskofu wateule, mapadre wote na mashemasi, na watawa wote wa kike na wa kiume. Uwajalie marehemu wote waamini pumziko la milele.
Hisani yako uyapokee maombi yetu kwa ajili ya maombezi ya Bikira Maria mwenye heri na ya watakatifu wote, ili majengo haya yatakayotabarukiwa kwa jina lako yafanywe kuwa nyumba ya wokovu na ya neema, ambapo taifa la Wakristo likikusanyika pamoja likuabudu wewe katika roho na ukweli, na likajengeke katika upendo. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi, unayetakasa na kuongoza kanisa lako, yatupasa kuadhimisha jina lako kwa mbiu ya shangwe, kwa sababu leo taifa lako la waamini latarajia kukutabarukia kwa shangwe nyumba hii ya sala, ambamo linakuheshimu kwa moyo, linalelewa kwa neno na kulishwa kwa sakramenti. Majengo haya yadokeze fumbo la kanisa Kristo alilolitakasa kwa damu yake, ili alifanye na kulionyesha kuwa bi harusi wake mtukufu, bikira anayeng'aa, utimilifu wa imani, mama mwenye kutunza kwa uwezo wa Roho. Kanisa takatifu, shamba la mzabibu teule la Bwana, ambalo matawi yake yaujaza ulimwengu wote, linayonyoosha mpaka ufalme wa mbinguni machipukizi yake yaliyotegemezwa na mti. Kanisa lenye heri, maskani yake Mungu na ya watu, hekalu takatifu lililojengwa kwa mawe hai katika msingi wa mitume, Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Kanisa la juu, mji uliojengwa katika kilele cha mlima, linaloonekana kwa wote, linalong'aa mbele ya wote, ambamo taa ya mwana-kondoo yang'aa milele, na wimbo wa shukrani wa mwenye heri unavuma. Basi tunakuomba na kukusihi, e Mungu Mwenyezi, upende kutakatifuza kabisa kutoka mbinguni kanisa hili na altare hii, ili idumu daima kuwa mahali patakatifu, meza iliyoandaliwa tayari siku zote kwa ajili ya sadaka ya Kristo. Humo wimbi la neema ya Mungu lifunike makosa ya watu, ili wanao, e Baba, baada ya kuifia dhambi wazaliwe upya kwa ajili ya uzima wa milele. Humo waamini wako waliozunguka meza ya altare waadhimishe kumbukumbu ya Pasaka, washibishwe kwa neno la Kristo na kwa mwili wake. Kutoka humo matoleo ya sifa yenye furaha yaende juu, sauti za watu zikiunganika na nyimbo za malaika na sala ya kudumu kwa ajili ya wokovu wa watu zipae. Humo maskini wakute huruma, wanaogandamizwa wapate uhuru wa kweli, watu wote wajivike hadhi ya kuwa wanao hadi wafikie kwa shangwe Yerusalemu ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Altare na nyumba ya Mungu tunaipaka kwa utumishi wetu, Bwana aitakatifuze kwa nguvu yake, viwe ishara zinazoonekana za fumbo la Kristo na kanisa.
Bwana Mungu Mwenyezi, kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae harufu nzuri ya utakatifu wa Kristo.
Sasa tuketi tuendelee na matoleo